Ni siku ya pili ya mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Waziri mwenye dhamana hiyo Profesa Makame Mbarawa aliliomba Bunge kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kiasi cha shilingi trilioni 3.86, na kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.46 ni kwa ajili ya sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.4 ni kwa ajili ya sekta ya uchukuzi. Wabunge mbalimbali wameendelea kujadili makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa ikiwa ni siku ya pili ambapo wabunge wanataraji kupitisha makadirio hayo.
Nikuombe sana vipaumbele hivi, kama ambavyo nimeona mkurugenzi wa bandari anahangaika kutafuta watu wengine waweze kuvusha biashara bandari. Ningetamani watu wanaohusika na barabara pia wanapotenga bajeti zao waweze kuainisha barabara za kimkakati ambazo zinaweza kukuza uchumi wa nchi kwenye maeneo yote nchini. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, nichangie kwenye kivuko. Hichi kivuko kinachoitwa cha Musoma Kinesi, 70% ya wananchi wanaokuja Musoma wanatoka jimboni kwangu, tarafa ya Suba, tarafa ya Loimbo, tarafa ya Nyancha. Yaani kile kivuko kwa namna moja au nyingine kinawahudumia sana wananchi wa wilaya ya Rorya. Hakuna sehemu napata mahitaji kwa sababu mji uliokuwa kwenye wilaya ya Rorya ni Musoma. Na ili tuje Musoma ni lazima tuvuke kupitia kivuko hiki. Sasa unaweza kuona population ya watu zaidi ya 50,000 wanategemea kivuko hiki ili kupata mahitaji yao Musoma mjini. Leo unavyozungumza na wewe, kivuko kilichopo ambacho kwa kinatoa huduma hiki mmekitoa, kimepelekwa kwenye matengenezo. Kilichobaki ambacho mmekileta ni kidogo sana. Inafika mahali, Mheshimiwa Waziri, kile kivuko kama hawajakwambia huwa kinabebwa na upepo wakati wa mvua, kinapotea direction. Wananchi wamejaa, watoto wadogo, wakina mama, magari, kinapotea direction, kinakaa ndani ya maji zaidi ya lisaa zima. Mvua inanyesha, mvua ya kwao, jua linanyesha la kwao, mpaka hali ya hewa itakapotengemaa ndo wanarudi kutafuta njia ya kwenda kugoa sehemu moja. Mimi nikuombe, badala ya kusubiri mpaka siku kioo lilie tupate maafa kwenye maeneo yale, kile kivuko ambacho tulikichukua zaidi ya miezi 6 sasa kimekwenda kutengenezwa, kirudi kuweza kutoa huduma pale eneo lile. Lakini kivuko hicho kikija tayari kiwa kina kivuli, kwa sababu kile cha mwanzo kilichokuwepo mvua ilikuwa ni ya kwao, jua lilikuwa ni la kwao. Wakati wa mvua wale wananchi maskini ya Mungu wanavuka huko wameshika roho zao. Ukiwaona wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri huwezi kuamini. Mimi nikuombe, tusiwe tunasubiri mpaka matukio yanatokea, tukirudi tunapeana pole. Hii inayokuambia ni kama tahadhari. Ninaiona kabisa kwa mazingira yale ya namna watu wanavyovuka kwa shida eneo lile. Hebu chukulia serious. Nimesema zaidi ya watu 50,000 wanategemea huduma kuja Musoma mjini na wanategemea kuvuka na kivuko hiki. Wakina mama wajawazito wakati mwingine maskini ya Mungu, ili waweze kuvuka complication kituo cha afya, wanatakiwa waje hospitali ya mkoa Musoma mjini, wanatumia kivuko hiki, lakini hakiko stable. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri ili ulione hili kwa jicho lingine. Lakini la tatu, nilikuwa nataka nichangie kuhusiana na bandari. Mheshimiwa Juliana amezungumza vizuri sana bandari ya Musoma. Tunayo bandari pale wilaya ya Rorya, bandari ya Sota. Ni bandari ambayo kipindi cha nyuma ikisaidiana na bandari ya Musoma ilikuwa inakuza sana shughuli za kiuchumi kwa watu kutokea Kenya kupitia pale bandari ya Sota kuja mpaka Musoma. Leo bandari zote hizi hazifanyi kazi, Mheshimiwa Waziri. Na bahati mbaya sana bandari ya Sota niliuliza hapo mkasema kwamba kuna fedha mtaingiza kwenye mchakato angalau iweze kufanyiwa marekebisho. Nimeona kwenye bajeti humu haimo. Bandari ya Musoma mjini haimo. Zile bandari ndio ukuaji na ukuzaji wa uchumi wa mkoa wa Mara. Leo sisi tunafanya shughuli ya uvuvi, hatuna watu wa nje kuja kununua samaki. Badala yake wavuvi wanatoa samaki Musoma kupeleka Kenya, kitu ambacho ni hatari sana kwa maisha yao. Tunataka mtuambie ili ukuaji wa uchumi wa mkoa na wilaya ya Rorya, nini mnafanya katika ukuzaji wa hizi bandari ili mkoa wa Mara uweze kustimulate. Wafanyabiashara wengi leo, Mheshimiwa Waziri, wanakimbia kutoka Musoma wanahamia Mwanza. Wavuvi walikuwa wanafanya shughuli za kiuvuvi ambao walikuwa wanategemea wanunuzi kutoka Kenya, Uganda, hawapo tena. Ni kwa sababu ya hizi bandari zimekufa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu sijaziona humu ndani, niombe utakapokuja kusimama useme ni nini mpango mkakati wa ukuzaji wa hizi bandari kwenye maeneo ya mkoa mzima wa Mara, bandari ya mkoa wa Mara ya pale Musoma mjini. Lakini utuambie nini mkakati mlionao wa bandari ya Sota ambayo iko mpakani mwa Kenya, Uganda na Tanzania. Haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaone sisi kwenye bajeti yako. Lazima fedha iende kwenye maeneo ambayo yanakuza, fedha inajirudia, yanakuza uchumi wa eneo husika. Hutakuwa unahangaika badala ya kupeleka barabara maeneo ambayo hayana uchumi na kwenda inafika mwisho na gota imekuishia hapo. Sisi tunakwambia peleka barabara maeneo ambayo wale wananchi wa maeneo yale ukuaji wa uchumi utakuwa, Wakenya watakuja wengi, watapitia pale badala ya kuzunguka maeneo mengine. Waganda wao wanaangalia kupitia majini watapitia pale. Yaone haya Mheshimiwa Waziri kama vipaumbele vyako kwenye wizara hii. Niombe, mimi nitasema kwamba nitaunga mkono budget baada ya haya yote niliyozungumza Mheshimiwa Waziri. Nitakapopata majibu sahihi kuhusiana na barabara ya Mika Utegi, kuhusiana na bandari zile, kuhusiana na hichi kivuko ambacho kila siku ninavyoongea na wewe juzi, mwananchi ananipigia anasema Mheshimiwa Mbunge, kivuko kimepotea njia. Tuna lisaa zima tumekaa kwenye maji, tumeshika roho zetu, hatujui mvua iishe muda gani tuendelee na safari. Alafu leo niangalie humu nione hakuna fedha iliyotengwa. Kivuko mnasema kiko kwenye matengenezo zaidi ya 73%. Kinakamilika lini? Lazima nipate haya majibu ili wananchi wajue nusura zake. Kama nilivyosema, tusisubiri majanga ili uniambie Mheshimiwa Mbunge pole kwa yaliyotokea, wakati tunaweza kuchukua tahadhari mapema kunusuru wale wananchi wetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.